Ni mengi yasiyojulikana kuhusu ujana na maisha yake rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta. Je, ni kweli Uhuru Kenyatta aliishia kuuza mboga na maharagwe ughaibuni baada ya kurudi kutoka chuo kikuu Marekani? Na ni kweli alikuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Kenneth Matiba kuliko aliyokuwa nao na mzee Daniel Moi? Uhuru alianza vipi kupata sifa yake ya kuwa mlevi chakari? Hii ni historia ya ndani zaidi ya Rais Uhuru Kenyatta na matukio muhimu ya maisha yake yaliyofichwa kutoka kwa uso wa umma. Simulizi la jinsi kijana Uhuru alianza kujiinua kisiasa miaka mingi hata kabla ya mzee Moi kumpa nafasi. Uhuru Muigai Kenyatta alizaliwa asubuhi ya saa 5 Oktoba 26, 1961 katika chumba cha uzazi cha VIP huko hospitalini ya Aga Khan jijini Nairobi. Ijumaa iliyofuata kuzaliwa kwake Uhuru, gazeti la Daily Nation liliandika taarifa fupi iliyotangaza kuzaliwa kwake. Tafsiri hiyo ilisema hivi, nitanukuu: mwanawe wa sita wa mzee Kenyatta, kivulana chenye uzito wa pauni 8 na gramu 50, alizaliwa na mkewe mdogo wa tatu Ngina Kenyatta mnamo saa 5 asubuhi hiyo jana katika hospitali ya Aga Khan. Hata hivyo, ilikuwa baadaye saa 12 kasorobo wakati Bwana Kenyatta mwenyewe alipata muda kuwatembelea mkewe na mwanao hospitalini. Mwisho wa nukuu. Wakati mama yake Bi Ngina Kenyatta akimzaa Uhuru, mzee Jomo Kenyatta alikuwa ndio ameachiliwa kutoka kifungo cha house arrest huko Lodwar baada ya kuondolewa katika jela la Kapenguria awali 1959. Siku hiyo mzee alikuwa anahudhuria mkutano wa chama katika jumba la Broadcasting House, na alipoulizwa iwapo alitarajia mtoto wa kiume au wa kike, alisema hakujua cha kutarajia. Mmoja wa manesi waliomsaidia Ngina alishuhudia baadaye kumuona mzee Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga wakifika hospitalini siku hiyo kuona mtoto. Wakati Uhuru akizaliwa, Jomo Kenyatta alikuwa na watoto wengine wanne. Mzee Kenyatta alikuwa na watoto wawili kutoka kwa ndoa yake ya kwanza na mkewe Grace Wahu aliyemuoa na kuishi naye Dagoretti kabla hajaenda Uingereza 1929 kwa shughuli za kisiasa. Watoto hao walikuwa Peter Muigai aliyeishia kuwa mbunge wa Juja na Margaret Wambui aliyeishia kuwa meya wa jiji kuu. Mtoto wa tatu wa Jomo Kenyatta ni Peter Magana ambaye mamake alikuwa Edna Clark, mkewe wa pili mzee Jomo Kenyatta kutoka Sussex, Uingereza. Peter Magana, raia wa Uingereza, alizaliwa mwaka wa 1944. Jane ama Jenny Makena alikuwa mtoto wa tatu wa rais mwanzilishi aliyezaliwa 1946 kutoka kwa ndoa fupi ya Kenyatta na marehemu Grace Wanjiku, dadake Peter Mbiyu Koinange ambaye aliaga dunia akimzaa Jenny. Christina Wambui, mtoto wa kwanza wa Ngina na Jomo Kenyatta, alizaliwa 1953. Licha ya kuwa na watoto wengine, mzee Jomo Kenyatta alisemekana kufurahia zaidi baada ya mwanawe Uhuru kuzaliwa. Miezi 9 kabla ya Uhuru Kenyatta kuzaliwa katika kitanda cha Aga Khan Hospital, Jomo Kenyatta alikuwa chini ya kifungo cha nyumbani huko Maralal, ambapo serikali ya mkoloni ilimpa nyumba kubwa na kumkubalia kuishi na mkewe Ngina huku akisubiria kuachiliwa huru. Huko ndiko uzazi wa rais wa nne wa Kenya ulikopangiwa. Baada ya kuzaliwa, Mama Ngina alirejea Ichaweri Gatundu na mwanawe huyo mchanga. Siku chache baadaye, kundi la viongozi wa KANU walimtembelea mzee Kenyatta na mkewe Gatundu kumuona mtoto. Kati yao alikuwa Joseph Murumbi na Mwai Kibaki, afisa mkuu mtendaji wa chama cha KANU wakati huo. Mwai Kibaki alimpendekezea Kenyatta amuite mwanawe huyo Uhuru, kwani waliokuwepo waliamini kuwa Kenya ilikuwa karibu sana kupata kibali cha kujitawala. Joseph Murumbi akasisitiza hilo lingekuwa jina mwafaka kwa kijana huyo na wote waliokuwepo wakakubali. Basi akaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, jina Muigai likiwa kwa heshima ya marehemu kakake mzee Jomo Kenyatta. Baadaye wakati Uhuru alipobatizwa chini ya dini ya Kikatoliki ya mama yake Ngina, Mwai Kibaki alimsimamia kama babake wa kidini ama godfather. Utotoni Uhuru Kenyatta aliishi katika ikulu ya Nairobi, lakini aghalabu angeenda kukaa na babake kijijini Ichaweri huko Gatundu. Mzee Kenyatta alipendelea kuishi nyumbani kwake kijijini Ichaweri huku akisafiri kilomita 50 kila siku kuenda ikulu kufanya majukumu yake ya baba wa taifa. Mkewe Mama Ngina aliishi naye huko Gatundu, ambapo maafisa wa polisi wa GSU waliwapa ulinzi usiku na mchana. Pindi alipoanza kuongea, mzee Kenyatta akampeleka kijana huyo Uhuru katika shule ya chekechea ya Lady North iliyokuwa katika barabara ya State House. Cha kushangaza ni kuwa shule ya Lady North ilisimamiwa na manispaa ya Nairobi Wala haikuwa moja ya shule za kifahari zaidi jijini, lakini mzee Kenyatta hakuonekana kujali. Kama mtoto mdogo, Uhuru Kenyatta alifuata kanuni kali za babake na aliadhibiwa kila alipokosea nyumbani. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na sifa ya kuadhibu kwa bakora lake hata watu wazima, ikiwemo mawaziri wake waliomkosea. Baadaye mmoja wa walinzi wa General Service Unit GSU walioshika doria Gatundu enzi hizo alisimulia wanahabari baadhi ya tabia zake Uhuru Kenyatta alipokuwa na miaka 10. Uhuru alikuwa mtoto mcheshi na mwenye maswali kibao. Siku moja alisisitiza kuelezewa ni nani ambaye angecharazwa kwa fimbo aliyoibeba askari mlinzi wa GSU kila wakati. Alipoambiwa hakuna aliyechapa kwa fimbo hiyo, kijana Uhuru alikataa kabisa kuamini. Askari huyo mstaafu anayeitwa Tamnywet alisimulia gazeti la The Standard baadaye jinsi siku tofauti Uhuru alimtaka babake Rais Jomo Kenyatta kuitengeneza baiskeli yake iliyokuwa imeharibika na akawa anamfuata kwa siku nyingi mzee huyo. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na majukumu mengi tofauti, wala hakuwa na subra ya kukaza nati na nyororo za baiskeli ya kijana. Badala yake alimuita askari Tamnywet na kumwamrisha msaidie kijana huyo na baiskeli yake. Wengine waliohudumu na kutangamana na familia ya kwanza huko Ichaweri wanasimulia visa sawa kwa Uhuru mcheshi aliyeuliza maswali chungu nzima haswa kumhusu babake Jomo Kenyatta. Baada ya kufundishwa kusoma na kuandika katika chekechea ya Lady North Nursery School, Uhuru Kenyatta alihamishwa na kuingia shule ya Loreto Convent iliyoko barabarani ya Valley Road jijini Nairobi. Huko Loreto Convent enzi hizo watoto wavulana walisoma pamoja na wenzao wa kike, hali ambayo ilibadilishwa baadaye na Uhuru Kenyatta akalazimika kubadilisha shule mara nyingine. Mnamo 1967 wakati Loreto Convent ilianza kuwa shule ya wasichana peke yake, Mama Ngina akampeleka shule ya St Mary's Nairobi, ambapo walisomea watoto wa matajiri na watu mashuhuri wakati huo. Wakati huo Uhuru, dadake mdogo Nyokabi na kitinda mimba Muhoho waliishi na msaidizi wa kipekee aliyeitwa Elizabeth Mumbi Madoka, kwani wazazi wao walisafiri mara nyingi na haswa kutokana na sifa za Rais Kenyatta kukataa kulala ikulu ya Nairobi. Elizabeth Mumbi aliyekuwa personal secretary wa Mama Ngina alisimulia alivyoishi na watoto hao katika nyumba iliyopakana na ikulu ya Nairobi aliyoimiliki Mzee Kenyatta. Elizabeth alishughulika kuwaamsha na kuwaandaa watoto hao wa kifalme kila siku, kisha wangepelekwa shuleni katika gari lililoendeshwa na dereva maalum. Wakati mmoja Uhuru Kenyatta alimuuliza Bi Elizabeth kwa nini Mzee Kenyatta alioa mke mzungu Edna Clark licha ya kuwa Kenyatta alichukizwa na wakoloni. Swali la mtoto huyo likamshangaza Elizabeth ambaye alisimulia kisa hicho miaka mingi baadaye. Wakati wa likizo, Uhuru angemtembelea babake ofisini na kusafiri naye Gatundu ama Mombasa kila wikendi. Mzee Kenyatta alipendelea kulala kijijini Ichaweri ama ikulu ya Mombasa. Sababu iliyotolewa ni kuwa Jomo Kenyatta aliwahi kulala katika ikulu ya Nairobi mara moja peke yake na hakuwahi kulala hapo tena baadaye. Alisema kuwa kulikuwa na sauti za vyura waliokoroma usiku akilala na kumkumbusha vyura waliomsumbua huko Lokitaung Kapenguria wakati akiwa mfungwa wa mkoloni miaka ya 50. Shule ya St Mary's Nairobi ama kwa utani Saints ilikuwa shule ya Kikatoliki ya wavulana pekee iliyoko mtaani Lavington, Nairobi. Uhuru Kenyatta angesalia hapa kama mwanafunzi kwa miaka 11 mfululizo. Jimmy Kibaki, mwanawe rais mwenda zake Mwai Kibaki, pia alihudhuria St Mary's Nairobi pamoja na Uhuru. Wawili hao walikuwa marafiki wa chanda na pete. Huko St Mary's Nairobi, Uhuru Muigai Kenyatta alisoma kuanzia shule ya msingi hadi akamaliza elimu yake ya sekondari. Kila siku Uhuru angefikishwa shuleni na dereva maalum na kuchukuliwa jioni kurudi nyumbani katika barabara ya State House Road. Wakati mwingine wangeelekea Ichaweri Gatundu, safari ya kilomita 50 nje ya jiji. Dereva ama shofa wake wa miaka 6 alisimulia jinsi wakati mmoja Uhuru Kenyatta alipigwa na mwanafunzi mwenzake katika mzozo wa shuleni. Siku hiyo dereva James Kihara Kibe alishtukia kijana ambaye kawaida ni mcheshi hana furaha na kumuuliza, akagundua tatizo kamili. Basi dereva Kihara Kibe alimshauri kijana Uhuru aende apige ripoti kwa baba yake Mzee Jomo Kenyatta kuwa alipigwa shuleni. Uhuru akakubali ushauri, lakini aliposimulia kwa mzee jioni hiyo, Jomo Kenyatta alimuuliza kwa nini yeye Uhuru alikubali kupigwa kama mwanamke. Dereva Kibe alishangaa, kwani siku iliyofuata Uhuru alirudi St Mary's na kumpiga mtesi wake mradi tu athibitishe kwa Rais Kenyatta kuwa yeye hakuwa mwanamke kabisa.
Mnamo mwezi Mei 2015, Muga Karuga, ofisa mwingine mstaafu wa General Service Unit GSU, aliambia runinga ya KBC kuhusu vituko vya mvulana Uhuru Kenyatta wakati alipohudumu kama dereva wa kibinafsi wa watoto hao wa rais mwanzilishi. Karuga, ambaye aliwaendesha hadi shuleni wanawe Rais Kenyatta baada ya James Kibe, anakumbuka kisa cha kuchekesha kilichohusisha Uhuru na babake Mzee Jomo Kenyatta. Ikatokea kuwa watoto wa shule moja ya kimaskini walikuja kumtumbuiza Mzee Jomo Kenyatta huko Ichaweri, Gatundu. Wakati watoto hao wakiimba na kucheza, Uhuru ambaye alikuwa na umri sawa na baadhi yao aliona kitu kilichomshangaza. Watoto hao wote walikuwa wanaimba miguu tupu bila viatu. Huku burudani likiendelea, Uhuru akaenda kwa babake na kumnong'oneza sikioni alichokiona. Alimwambia Jomo Kenyatta kuwa watoto hao walikuwa bila viatu, na hilo likamsumbua kijana huyo, kwani siku zote alikuwa hajaona umaskini wa kiwango hicho maishani mwake. Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa anaenjoy burudani ya watoto hakulipa wazo lalamishi la mwanawe huyo na akaendelea kutazama wimbo. Uhuru kuona hivyo akaamua kutumia mbinu tofauti. Alienda akavua viatu vyake na kujiunga na watoto hao mbele ya Kenyatta kama njia ya kusisitiza hoja yake. Jomo Kenyatta kumuona mwanawe yupo miguu tupu baina ya watumbuizaji akaelewa alichokuwa anaambiwa sikioni. Kwa ushahidi wa dereva Muga Karuga, Mzee Kenyatta aliamrisha watoto hao wapitie katika duka la viatu la Bata pamoja na mwalimu wao na wote wapewe viatu ambavyo Mzee Jomo angevilipia. Visa vingi vinavyosimuliwa kuhusu siku za Uhuru Kenyatta huko shule ya St. Mary's School Nairobi kama mwanafunzi barubaru wa shule ya sekondari. Hata hivyo, kisa kimoja alichosimulia Uhuru mwenyewe kilifanyika hata kabla hajaingia sekondari. Tukio hili ambalo Uhuru alimsimulia Bwana James Mwangi wa benki ya Equity mwaka wa 2012 linatoa taswira ya ndani kuhusu mbinu za ulezi alizotumia Mzee Kenyatta kumfunza maisha mwanawe Uhuru Kenyatta. Ilikuwa wakati ambapo masomo ya msingi yaliishia darasa la 7 nchini Kenya na Uhuru na wenzake walikuwa katika darasa la 6 wakisomea mtihani wa CPE ambao wangekalia mwaka uliofuata. Kufikia hapa, kijana huyo alikuwa anashinda na kulala shuleni St. Mary's pamoja na wenzake badala ya kurudi nyumbani jioni na ndugu zake wadogo Muhoho na Nyokabi. Basi usiku moja wanafunzi wa darasa la 7 waliamua kuwavuruga na hata kuwapiga Uhuru na wenzake wa darasa la 6. Walipofurushwa kutoka kwa bweni lao na wakubwa wao hao, kijana Uhuru Kenyatta na wenzake wakawa hawana uwezo wa kujitetea kama wanaume na wakakimbilia usalama. Usiku huo rafiki zake hao wakawa wanamtia moto Uhuru wakimuuliza ingekuwaje wapigwe na kufurushwa kutoka kwa bweni lao ilhali babake alikuwa rais wa taifa. Walimtaka Uhuru Kenyatta kufanya kitu kuhakikisha watesi wao wangepata cha mtemakuni. Uhuru ambaye alimjua babake kuwa mzazi mkali zaidi akaishia kukubali kishingo upande kumpa ripoti ya masaibu yake, akitarajia huenda Mzee Kenyatta angechukua hatua kumsaidia. Ilikuwa usiku wa saa 3:30 na shuleni St. Mary's zilikuwepo simu za kuzungusha aina ya call box ambazo wanafunzi waliruhusiwa kutumia kupiga nyumbani kwa kutumbukiza sarafu za uzito mbalimbali. Basi kundi la wanafunzi hao wakafululiza hadi kwa simu hiyo wakiongozwa na Uhuru, kijana mrefu mwembamba mwenye pua na mdomo uliofanana sana na ule wa babake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Shingo upande, Uhuru alizungusha vidude vya call box na kwa ukarabati na ujanja waliouzoea kuufanya wanafunzi, hatimaye alifaulu kupiga simu hiyo bila malipo. Wenzake walikaa nje ya kisanduku cha simu wakimwacha Uhuru apige ripoti kwa mzee. Katika mawazo yao, leo hii wanajenzi wa Standard 7 wangeelewa kwa nini majuto ni mjukuu. Uhuru aliweka namba ya faragha ya nyumbani kwao Ichaweri Gatundu, ambapo alitarajia babake angekuwepo usiku huo. Simu ilipoitana Gatundu, aliyeichukua ni Mzee Kenyatta mwenyewe. Basi Uhuru akaanza kuripoti matukio kwa sauti ya kinyonge ya kujifanya kama njia ya kuongeza uzito kile alichokuwa tayari kumwambia mzee wake. Huku akitia chumvi nyingi mno, kijana alimsimulia Mzee Jomo Kenyatta jinsi walivyopigwa karibu wauawe pamoja na wenzake na jinsi angetaka kurejea nyumbani usiku huo, kwani maisha yake yalikuwa hatarini ya kukatizwa na watesi wake hao wa darasa la 7. Kadri Uhuru alivyozidi kujiliza na kuwashtaki wenzake simuni, ndivyo mzee alizidi kusikiliza huku akiguna tu na kusema kama njia ya kuonyesha anamsikia mwanawe huyo. Uhuru alipomaliza kuwasilisha kesi yake, akanyamaza na kusubiri jibu kutoka upande mwingine wa simu hiyo. Wenzake walisimama nje wakisubiri kwa hamu majeshi ya amri jeshi mkuu yatumwe kuwapigania vita vyao. Kile hawakujua ni kwamba hilo halingetendeka.
Uhuru alipomaliza kukariri masaibu yake, Mzee Jomo Kenyatta akamuuliza swali moja peke yake. Kuna jambo lingine ungetaka kuniambia? Hili lilikuwa swali la kwanza Rais Kenyatta kuuliza kando na migune ya mm. Basi kijana Uhuru akamjibu rais kuwa hapakuwa na lingine kando na kichapo hicho. Mzee Jomo Kenyatta aliongea kwa kimombo na kumwambia, learn to fight your own battles, jifunze kupigana vita vyako mwenyewe. Uhuru hakupewa nafasi ya kuongea tena. Kilichofuata ni sauti ya simu ikikatwa na rais huyo mwanzilishi. Uhuru Kenyatta alisalia ameshikilia mkono wa simu sikioni, ajui awaambie nini wenzake waliosubiria nje kwa hamu. Ghafla akapata wazo jipya na akatoka nje ya kibanda hicho cha simu huku amevaa tabasamu bandia usoni. Aliwaambia wenzake warudi darasani na kueneza ujumbe kuwa Rais Kenyatta angetuma watu kuwaadhibu wale wanafunzi wa darasa la saba waliowapiga. Uhuru anamueleza James Mwangi kuwa alijua vizuri eti hakuna watu ambao wangekuja baadaye kutoka kwa babake, lakini aliona aibu kuwaangusha rafiki zake. Mzee Kenyatta aliwataka wanawe aliowazaa kama rais waelewe umuhimu wa changamoto na kujitegemea licha ya kuzaliwa katika familia iliyokuwa sawa na ya kifalme. Wanawe wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, Peter Muigai na Margaret Wambui walilelewa kwa hali ya umaskini na wakaishia kujitengenezea maisha katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Peter Magana alikataa kuja kuishi Kenya na kujifaidi na mamlaka ya babake. Zaidi, licha ya elimu yake ya Uingereza, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa Mwafrika mwenye itikadi kali na aliamini kazi ya kulea watoto ilikuwa jukumu la wanawake nyumbani. Licha ya ukali wake kama baba, Mzee Kenyatta hakuhusika sana katika ulezi wa wanawe wakati alipokuwa rais, kazi aliyoiachia Mama Ngina na wafanyikazi wake wengi, baadhi yao waajiriwa wa serikali ya Kenya. Licha ya kuwa alipenda kumchukua Uhuru mdogo katika ziara zake za kimataifa, Jomo Kenyatta hakuwahi kuwatembelea Uhuru na ndugu zake huko St. Mary's, ilhali mama yao Ngina Kenyatta alifika mara kwa mara kuhudhuria mikutano ya wazazi. Wakati mwingine, naibu rais Daniel Moi alifika kumsimamia Kenyatta katika baadhi ya mikutano hiyo, haswa kuhusu masuala ya nidhamu alikohitajika mzazi wa kiume. Hili likamfanya Moi na Uhuru Kenyatta kuwa na uhusiano uliokuwa sawa na ule wa mtu na babake hata baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta 1978. Mwingine aliyehusika kumkuza kimawazo kijana Uhuru Muigai Kenyatta huko shuleni alikuwa Mwai Kibaki, babake wa ubatizo. Katika picha moja maarufu iliyochukuliwa baadaye wakati Uhuru akiwa sekondari, Kibaki anaonekana akimtunuku Uhuru kwa kuwa gwiji wa somo la historia shuleni. Alipojiunga na kidato cha kwanza katika shule hiyo ya St. Mary's, Uhuru Kenyatta alihama darasa na pamoja na rafiki zake wengi wakaingia katika awamu mpya ya maisha yao. Kama wanafunzi wa sekondari, Uhuru na rafiki yake Tony Munene walijiunga na kwaya ya shule kama wanafunzi wa kidato cha kwanza, wakati sauti zao zikiwa bado hazijakomaa na kuwa nzito. Mwanzo waliimba sauti za soprano na kuigiza kama wahusika wa kike katika michezo ya drama za shuleni. Baadaye walipobalehe wakawa sasa katika kwaya ya St. Mary's wanaimba kwa sauti nzito za alto na hata zile nzito zaidi za bass. Charles Ouko, mwanahabari aliyehudhuria shule ya St. Mary's Nairobi pamoja na Uhuru, anasimulia jinsi Uhuru Kenyatta alivyokuwa na marafiki wengi shuleni na jinsi haingekuwa rahisi kumjua kama mwanawe Rais Kenyatta kwa kumuona akitangamana na wenzake shuleni. Kama tulivyoona katika kisa cha Callbox huko St. Mary's School Nairobi, wanawe Mzee Kenyatta walipitia hali sawa na wanafunzi wenzao wengi ambao walitokea kwa familia za kitajiri kupindukia. Mapadre wazungu wa Kikatoliki waliofundisha na kusimamia St. Mary's School hawakuonyesha watoto wa Mzee Kenyatta heshima zozote tofauti na maalum na wanafunzi wenzao. Baadaye Uhuru alijiunga na mchezo wa raga ama rugby, ambapo alisifiwa kwa uwezo wake wa kukimbia na mpira uwanjani. Kwa wembamba na wepesi wake, kijana Uhuru alicheza kama blind winger, yani mchezaji aliyeilinda timu yake kutoka kando kando katika uwanja wa mchezo huo wa raga. Kufikia kidato cha nne, Uhuru Kenyatta alikuwa anacheza katika timu ya shule ya raga iliyoitwa Senior Colts. Jeff Koinange, mtangazaji mashuhuri wa runinga ya Citizen TV Kenya, aliwahi kufichua jinsi Uhuru Muigai alimpiga ngoto za kichwa wakiwa katika basi la shule, kwani Jeff alikuwa mdogo wake katika St. Mary's. Familia za Koinange na Kenyatta zilikuwa na uhusiano wa kirafiki kutoka mwanzo. Charles Ouko anasimulia kuwa walipofika kidato cha tano, wanafunzi wa St. Mary's waliruhusiwa kuja na magari yao shuleni. Uhuru Kenyatta alikuwa mmoja wa wanafunzi waliokuwa na magari yao na aliwasili shuleni kila siku katika gari lake aina ya Mercedes Benz. Marafiki zake shuleni waliishia kuwa marafiki wa maisha hata baada ya shule.
Mmoja wa marafiki zake alikuwa Maina Gakuo, mwanawe aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi ya reli nchini Kenya, yani Kenya Railway Corporation, Daktari Njuguna Gakuo. Uhuru alikuwa bado mwanafunzi alipokutana na dada yake Maina Gakuo aliyeitwa Margaret Wanjiru Gakuo, na wakaishia kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Margaret alikuwa mdogo wake kwa miaka 3 na alisomea katika shule ya Kianda School iliyoko mtaani Westlands, Nairobi. Ijapokuwa Uhuru alisema baadaye kuwa alikutana na Margaret wakati akiwa kwa swimming pool na baba yake Mzee Kenyatta, na mzee akamshauri amuoe, wapo wanaosema wawili hao walikutana shuleni kupitia Maina Gakuo. Alipohitimu kidato cha 4 na kuanzia masomo yake ya A-levels hapo St. Mary's ilikuwa 1978, mwaka ambao baba yake Mzee Kenyatta angeaga dunia. Mzee Jomo Kenyatta alipoaga dunia alikuwa Mombasa, na Uhuru na familia yake wakawa kwenye kiti cha mbele katika mazishi yake ambayo ilikuwa hafla ya kimataifa. Wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa na miaka 17 huku ndugu zake wakiwa wachanga hata zaidi. Baada ya kifo cha Jomo Kenyatta, rais mpya Daniel Moi akachukua usukani wa kuwalea wanawe rais mwanzilishi. Uhuru alisoma mengi kutoka kwa Daniel Moi, Mwai Kibaki na hata mjomba wake George Muhoho, wote waliohusika na malezi ya mrithi huyo wa Mzee Jomo Kenyatta. Ilipofika 1979, Peter Muigai, mwanawe Kenyatta wa kwanza ambaye alikuwa mbunge wa Juja, akaaga dunia katika kampeni za kisiasa. Kifo cha Peter Muigai Kenyatta kilimwacha Uhuru Muigai kama mtoto wa Mzee Kenyatta wa kiume aliyetarajiwa kufuata nyayo za mzee na kuwa mrithi wake wa kwanza. Ndugu yake mwingine Peter Magana alisalia kuwa raia wa Uingereza na akaishia kuwa mmoja wa wafanyikazi wa ngazi za juu katika shirika la televisheni la British Broadcasting Corporation BBC jijini London. Uhuru Kenyatta alikamilisha masomo yake ya A-levels na kuondoka St. Mary's School mwaka wa 1979. Isitoshe, kijana Uhuru Muigai alianza kufanya kazi kama karani wa benki ya Kenya Commercial Bank KCB tawi la Kipande House katika baraste ya Kenyatta Avenue. Hii ilikuwa licha ya kuwa familia yake ilikuwa na utajiri uliofikia mamilioni ya dola za Marekani. Katika kura ya mitaa ya 1979, mmoja wa binamu zake Uhuru aliyeitwa Ngengi Muigai alichaguliwa kama mbunge wa Gatundu, kiti ambacho alikalia Mzee Jomo Kenyatta kabla ya kifo chake mwezi Agosti 1978. Ngengi Muigai alikuwa mfano bora kwa Uhuru katika familia yao, na basi haikuwa ajabu wakati ilipofika 1981 Uhuru Kenyatta akaacha kazi yake kama karani wa benki ya KCB na akaamua kufuata nyayo za Ngengi. Uhuru alijiunga na chuo cha kifahari cha Amherst College kilichoko jijini Boston, jimbo la Massachusetts huko Marekani. Ngengi Muigai alikuwa amehitimu kutoka Amherst College mwakani 1969 na shahada ya masomo ya uchumi Economics. Uhuru Kenyatta alijiunga na chuo cha Amherst kusomea shahada ya sayansi ya siasa na uchumi, Political Science and Economics. Uamuzi wake huo uliambatana na uwezo wake mkubwa katika somo la historia na lile la lugha alipokuwa mwanafunzi wa A-levels shuleni St. Mary's, Nairobi. Chuo cha Amherst College kilihudhuriwa na watoto wa viongozi na matajiri watajika kutoka kote ulimwenguni, na Uhuru Kenyatta alikuwa mmoja wao. Licha ya kuwa na wazazi wenye uwezo, wanafunzi weusi waliosoma Amherst College miaka ya 80 walionekana kutengwa na wenzao wa rangi tofauti. Kando na masomo yake huko chuoni Amherst, Uhuru Kenyatta aliwahi kufanya kazi katika hifadhi ama museum ya sanaa iliyoko katika shule hiyo ya kitajiri. Baadaye, wakati Uhuru Kenyatta alizuru shule hiyo kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alisimulia jinsi alivyolazimika kusafiri hadi jijini London kutoka Nairobi kabla hajaabiri ndege nyingine kuelekea mjini New York. Huko New York angechukua basi la abiria na kusafiri zaidi ya masaa 8 ili afike Boston, Massachusetts. Hatimaye Uhuru Kenyatta alikamilisha elimu yake na kuhitimu kwa shahada mwaka wa 1985. Mamake mjane Ngina alisafiri hadi Marekani kuhudhuria hafla yake ya graduation. Baada ya kurudi Kenya 1986 akiwa na umri wa miaka 25, Uhuru Kenyatta aliendelea kutunga uhusiano na uchumba na mpenzi wake kutoka shuleni Margaret Gakuo. Katika kipindi hiki cha kuanzia 1986 ambapo Uhuru alirejea kutoka Marekani, aliishi katika jengo jipya la kukodisha la Retna Apartment katika barabara ya Gitanga huko Lavington. Kijana huyo wa miaka 25 alionekana kupenda sana mtaa wa Lavington ambapo alikaa kwa miaka 11 wakati akisomea St. Mary's Nairobi kama mvulana. Jamaa aliyekuwa mlinzi wa lango la Makao yake ya Retna Apartments alisimulia gazeti la The Standard baadaye alivyokuja kumjua Uhuru Kenyatta nyakati hizo. Jamaa huyo anayeitwa Adan Kasim alikuwa bawabu aliyeajiriwa kuhakikisha kila aliyeingia katika jumba hilo alikuwa na idhini maalum. Alipokodisha apartment yake, mlinzi Adan hakuwa amepata nafasi kujua huyu Uhuru alikuwa mpangaji tofauti. Makao hayo ya uani ya Retna Apartment yaliishi Wakenya wenye 50 zao, wengi walioishi maisha ya faragha sana. Basi jioni moja mwanamke mmoja wa kitajiri akaja kwa gari na akadai kuingia kumuona mpangaji ambaye baadaye ilibainika alikuwa Uhuru Kenyatta. Adan akasusa kumfungulia lango akisema hakuwa amejulishwa kuhusu mgeni yoyote wa usiku na mpangaji huyo. Katika hali hii, Uhuru Kenyatta alibahatika kuona gari la mama yake kutoka kwa nyumba yake juu gorofani. Hakuwa anaitarajia ziara hii ya ghafla ya Mama Ngina. Bila kupoteza muda, Uhuru alikimbia kulifungua lango yeye mwenyewe na kumwacha kinywa wazi mlinzi Adan ambaye alikaribia kumzuia nje First Lady wa Kenya bila kujua. Enzi hizo rais wa pili Daniel Moi alikuwa tayari ametengana na mkewe Lena na cheo cha First Lady kilikuwa akijamuondokea kabisa Ngina Muhoho Kenyatta. Uhuru na mama yake walimwacha Adan ameshangaa na wakaingia kwenye makao yake ambapo walizungumza kwa muda. Ni baada ya Mama Ngina kuondoka ambapo Uhuru alimuita kando Adan na kumpasulia mbarika. Alimjulisha kuwa huyo alikuwa mama yake mzazi, Mama Ngina Kenyatta, na kama akimzuru wakati mwingine gari lake lifunguliwe liingie bila maswali. Isitoshe, Uhuru alimwandikia orodha fupi ya watu ambao walifaa kuruhusiwa kwa namna hiyo. Kando na Mama Ngina, majina hayo yalikuwa ya mjomba wake George Muhoho na lile la binamu yake Ngengi Muigai. Mgeni mwingine wa kipekee na ambaye hakuwa katika orodha hiyo fupi alikuwa msichana mzuri mwenye weupe wa kukolea na nywele za kupepea ambaye alimzuru Uhuru mara nyingi hapo Retni Apartments. Msichana huyo alikuwa Margaret Wanjiru Gakuo, mwanawe Njuguna Gakuo, na ambaye mamake alikuwa mzungu aliyezaliwa Ujerumani. Aliporudi kutoka Marekani akaamua kuingilia biashara ya ukulima, kinyume na kile wengi wangetarajia kijana mwenye umri na urithi wa kiwango chake kufanya. Pamoja na binamu yake mwingine anayeitwa James Magana Muigai, Uhuru alisajili kampuni ndogo aliyoiita Wilham Kenya Limited. Mwanzo wawili hao walinunua gari aina yake, aina ya pickup truck, ambalo walitumia kutembelea wakulima mashambani na kununua mazao yao. Uhuru angenunua mazao ya mishiri ama French beans kutoka kwa wakulima katika kaunti ya Meru kaskazini mwa Nairobi na kuyasafirisha hadi jiji kuu ambapo angeyauza kwa faida. Muda si muda, Uhuru akawa ananunua mazao zaidi na kuyauza ughaibuni kama exports. Baada ya miaka michache tu, Wilham Kenya Limited ilikuwa kampuni kubwa iliyomiliki magari zaidi na kuajiri watu wengi walionunua na kusafirisha mazao mbalimbali ya wakulima. Wapo wanaoamini Uhuru aliweza kuikuza kampuni yake haraka kwa mtaji mkubwa wa pesa aliyopokea kutoka kwa mfuko mrefu wa urithi wa babake Mzee Jomo Kenyatta na babu yake Chief Muhoho aliyemzaa Mama Ngina. Wilham Kenya Limited ingebakia mikononi mwa Uhuru Kenyatta kwa miaka 10. Wakati wa joto la kisiasa la uchaguzi wa urais wa 2017, msomi na mwanauchumi David Ndii alitoa madai kuwa Uhuru aliishia kuifilisi kampuni ya Wilham Kenya Limited hadi kuimaliza. Kinyume, Uhuru aliwahi kumwambia mwanabiashara James Mwangi katika mahojiano kuwa aliuza kampuni hiyo kwa faida kubwa baada ya kuijenga kwa miaka mingi. Kinyume na wanavyoamini wengi, sio Rais Daniel Moi alimlazimisha Uhuru Kenyatta kujitosa katika ulingo wa siasa nchini Kenya. Uhuru aliporejea Nairobi kutoka Boston 1986, alianza kujihusisha na siasa za mashinani katika eneo bunge la Makadara, wakati huo akiwa kijana wa miaka 25. Angehusika kuandaa michango ya harambee kusaidia timu ya soka ya Kaloleni Football Club. Wanabiashara waliokuwa na mahoteli Kaloleni wakati huo waliambia wanahabari kuhusu jinsi Uhuru alivyozoea kuja na kundi la vijana wenzake kula kama Mkenya wa kawaida. Mama Njeri ambaye alimuuzia nyama choma sokoni ya Kariakoo alimkumbuka Uhuru Kenyatta kama kijana asiyependa kuonyeshwa heshima za juu licha ya kuwa mwanawe rais mwanzilishi Jomo Kenyatta. Kati ya 1986 na uchaguzi wa 1988, Uhuru Kenyatta alikuwa mashinani Kaloleni akihudhuria mikutano na kufanya harambee za makundi ya vijana. Wengi waliamini Uhuru alikuwa na mipango ya kugombea ubunge wa eneo bunge hilo la Makadara wakati huo, lakini akagairimia katika kipindi cha lala salama. Wakati huo timu yake ya mikakati ya kisiasa ilikuwa ni kakake mdogo Muhoho na binamu yake James Magana Muigai ambaye angeungana naye baadaye kuanzisha kampuni ya kuuza mazao ya French beans ya Wilhelm Kenya Limited. Ikawa siku moja mwezi Julai 1987, Uhuru Kenyatta alikuwa anahudhuria hafla ya harambee katika kaunti ya Kiambu na akapigwa picha akicheza na baadhi ya watumbuizaji wa sherehe hiyo. Kufikia hapa, Uhuru na kamati yake washauri chipukizi walikuwa wamealikwa ama kujialika kwa hafla nyingi za michango na kutoa pesa nyingi kila walikoenda. Siku iliyofuata, Rais Daniel Arap Moi alipoletewa gazeti la The Standard akawa analichambua kurasa za ndani. Ghafla akakutana na picha ya Uhuru Kenyatta akicheza kama mgeni mstahiki wa harambee, na mzee akafurahia kuona habari hiyo. Mara moja Rais Daniel Moi aliwaalika Uhuru na mama yake mjane Ngina Kenyatta wamtembelee Ikuluni angalau wanywe kahawa na mzee Moi. Walipokuja, Moi alimwambia mama Ngina kuwa kijana alikuwa ameanza kuonyesha dalili za kuwa kiongozi na kuwa huenda hivi karibuni angemrithi, kwani Moi hangeishi milele kama rais wa Kenya. Maneno haya yaliyotamkwa faragani yakawa dalili ya kwanza kuwa Moi angemuunga mkono Uhuru Kenyatta kuwa rais wa tatu baada ya Moi kuondoka. Kando na kukuza uchumba na Margaret ambaye alipanga kumuoa hivi karibuni, Uhuru Kenyatta aliendeleza urafiki na wengi wa rafiki zake wa kutoka awali, ikiwemo Bruce Odhiambo, Jimmy Kibaki na hata baba yake Jimmy, Waziri Mwai Kibaki, ambaye alikuwa naibu rais wakati huo. Isitoshe, Uhuru alimfichulia James Mwangi katika mahojiano yao ya 2012 kuwa mtu aliyemfundisha siasa wakati huo alikuwa Kenneth Matiba, waziri wa serikali. Uhuru alisimulia jinsi yeye na timu yake wangealikwa na Matiba kucheza mchezo wa squash, na hapo waziri huyo angempa kijana wa Jomo mawaidha kuhusu jinsi ya kufanya siasa Nairobi na Kenya mzima, na kumwonyesha wanasiasa walioendesha ngoma ya Moi ndani ya KANU na ndani ya serikali. Uhusiano wa Uhuru na Matiba ungeendelea kunawiri hata baada ya Matiba kupigwa kalamu na Moi 1988 na kuishia kumwacha Uhuru katika njia panda wakati wa kampeni za 1992. Kampuni yake ya kuuza mazao ya Wilhelm Kenya Limited ilikuwa imeng'oa nanga na kupaa. Uhuru Kenyatta alifungua ofisi za Wilhelm Kenya Limited katika jumba la Corner House iliyoko barabarani ya Kimathi Street katikati mwa jiji la Nairobi. Aliendesha biashara hii kando na kuhusika katika usimamizi wa biashara nyingi za familia ya Kenyatta. Kupitia shughuli za kununua mazao ya kuuza nje ya Kenya, Uhuru akajuana na wakulima wengi na makundi yao ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya. Mara nyingi angewapa wakulima mikopo midogo kama njia ya kukuza viwango vya nafaka na maharagwe mbalimbali waliomuuzia. Wakulima waliomjua wakati huo walimtaja kama kijana mnyenyekevu aliyetangamana na watu wa kawaida kwa urahisi. Isitoshe, uwezo wake wa kuongea lugha ya Kikuyu uliwashangaza wengi ambao hawakutarajia mwanawe Rais Jomo Kenyatta angeizungumza lugha hiyo kwa ufasaha aliyokuwa nao kijana huyo Uhuru Kenyatta. Baada ya uchaguzi wa 1988, Uhuru aliamua kuhamisha siasa yake Kaloleni na kujaribu ubunge katika eneo bunge la Lari constituency huko magharibi mwa Kiambu. Basi ikawa wakati hashughulikani na kampuni yake ya Wilhelm Kenya Limited, Uhuru angeingia mashinani Lari, ambapo tayari alikuwa amejipa sifa kati ya wakulima na vyama vyao. Hata hivyo, azma yake ikapingwa sana na wanasiasa aliyowakuta mashinani, haswa wale wanakanu waliomezea mate kiti hicho cha ubunge. Wakati akifanya haya yote, Uhuru Kenyatta alikuwa hana matatizo yoyote ya pesa, kwani hata gari lake lilikuwa la bei ya juu kutoka Ujerumani. Ilipofika 1989, Uhuru Kenyatta alifanya mpango wa kumuoa mchumba wake wa siku nyingi Margaret Gakuo. Walifanya harusi ya kufana mwezi Disemba katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, na ndugu yake Muhoho akasimama naye kama best man. Rais Daniel Moi alihudhuria harusi hiyo ya Uhuru Kenyatta na akasema kwa ucheshi kwamba kijana sasa alikuwa na familia na angeweza kupambana na wanaume wenzake katika ulingo wa siasa. Mwanao wa kwanza anayeitwa Jomo Kenyatta Jr. alizaliwa mwezi Aprili mwaka huo. Uhuru na mkewe Margaret waliishia kuzaa watoto wengine wawili wanaoitwa Ngina na Jaba Kenyatta. Ilipofika 1990, Uhuru na timu yake ya vijana wenye elimu na ulezi wa kitajiri wakaamua ilikuwa muda mwafaka kwake kujiunga na chama dhabiti cha kisiasa nchini. Ujio wa kipindi cha vyama vingi ulimpa nafasi ya kuchagua kati ya mirengo iliyotokea kugombea katika uchaguzi wa kwanza wa Multi-Party Elections wa 1992. Uhuru Kenyatta alikuwa na nia ya kuingia chama cha KANU alichoongoza hayati babake, lakini pia mmoja wa walimu wake wa siasa Kenneth Matiba alikuwa na chama chake cha Ford Asili. Mwai Kibaki ambaye alikuwa babake wa ubatizo ama Godfather pia alikuwa na chama chake cha Democratic Party DP na angemtaka Uhuru aende upande wake. Hata chama cha Ford Kenya chini ya Jaramogi Oginga Odinga kilijaribu kumvuta Uhuru Kenyatta, mwanasiasa chipukizi.
Siku moja Jaramogi Oginga Odinga alitumana kwake Uhuru Kenyatta akimwalika amtembelee ofisini kwake, kwani walikuwa hawajakutana tangu miaka 60 wakati Uhuru akiwa mvulana mdogo. Uhuru akatii wito, lakini akaandamana na Mbiyu Koinange. Jaramogi alimuuliza ajiunge na Ford Kenya katika uchaguzi wa 1992 na Uhuru akampa ahadi kuwa angefikiria ombi hilo. Hatimaye Uhuru Kenyatta alijisajili kama mwanachama wa chama tawala cha KANU na mara moja akaingilia kujitambulisha katika siasa za ndani za KANU. Kwa kutumia ushawishi wake kati ya wakulima waliomuuzia mazao, Uhuru akawa anashughulika kusajili vijana wajiunge na KANU kati ya 1991 na uchaguzi wa Disemba 1992. Kwanza vijana hao walileta mswada mbele ya chama uliopendekeza mabadiliko kusaidia KANU ipate umaarufu tena nchini. Mapendekezo yao yakipingwa vikali na wazee kama naibu rais George Saitoti na Joseph Kamotho. Licha ya kamati ya KANU iliyoundwa kwa amri ya Rais Daniel Moi kukataa mengi waliopendekeza, Moi alianza kuona na kusikia sifa za Uhuru Kenyatta na joto aliloleta katika KANU, haswa katika kundi la vijana la Youth for KANU 1992. Wakati huo huo, mzozo ulitokea pale Ngengi Muigai, binamu wa Uhuru aliyemrithi mzee Jomo kama mbunge wa Gatundu, aliamua kumuunga mkono Kibaki chini ya chama cha DP kumpinga Daniel Moi. Uamuzi huo ukaleta mzozo katika familia ya Kenyatta, lakini kijana Uhuru akashikilia msimamo wake kufuata nyayo za Rais Daniel Arap Moi. Uhuru na James Magana Muigai wakafaulu kusajili vijana wengi katika wilaya ya Thika kujiunga na KANU tena licha ya umaarufu wa Mwai Kibaki na Matiba huko Kiambu. Ngengi Muigai alienda kinyume na Uhuru na kuwania ubunge tena kwa tiketi ya chama cha DP chake Mwai Kibaki. Ngengi alikuwa amerithi ubunge wa Gatundu kutoka kwa mjomba wake Rais Jomo Kenyatta aliyeaga dunia 1978 kama tulivyoona awali. Hata hivyo, Ngengi alipoteza kiti chake katika kura ya mlolongo ya 1988 na alirudi debeni 1992 kujaribu kukinyakua tena. Kura ilipoisha, Ngengi alishindwa na mgombea wa chama cha Ford Asili kilichoongozwa na Kenneth Matiba. Rais Daniel Moi aliposhinda uchaguzi wa 1992, Uhuru Kenyatta akazidi kupanda ngazi ya uongozi wa KANU licha ya Ngengi Muigai kudai eti Uhuru alimpigia kampeni Kenneth Matiba kwa siri katika kampeni za 92. Katika kura ya chama iliyofanyika 1994, Uhuru Kenyatta alichaguliwa mwenyekiti wa KANU katika wilaya ya Thika bila kupingwa. Rais Daniel Moi alisemekana kuhusika mwenyewe kumpa wadhifa huo ambao ulimezewa mate na wengi wa washindani wake wa mashinani. Kiti hicho cha Thika District Chairman wa KANU kilikuwa na uzito wa kisiasa na kikamweka Uhuru katika ngazi mpya katika siasa za ndani za KANU. Bidii ya Uhuru kurejesha umaarufu wa KANU wilaya ya Thika zilikutana na upinzani mkubwa, kwani Mwai Kibaki na Kenneth Matiba walikuwa wamefaulu kuwarai Wakikuyu wengi waende dhidi ya Moi debeni. Nafasi ya Uhuru kujionyesha ilitokea kwa njia ya mzozo wa wakulima mwakani 1995. Wakulima wa kahawa katika Katuyuni Coffee Society walikuwa wanalalamikia kufilisiwa na wanunuzi wa mazao yao na walitaka kukutana na Rais Moi mwenyewe walalamike. Kufika hapo, Uhuru alikuwa anazidi kulumbana na vigogo wa KANU waliohisi hakufaa kuingia katika siasa za KANU, ikiwemo binamu yake Ngengi Muigai. Kwa kuwa wakulima hao hawakuwa na imani na viongozi wa serikali wilayani, ilimwangukia Uhuru Kenyatta, mwenyekiti mpya wa KANU wilayani Thika, kuwatafutia mkutano na mtukufu Rais Daniel Arap Moi. Uhuru alifaulu kupata miadi ya kumuona Moi na ilipofika siku akaandamana na wakulima hao hadi kwa mzee Moi jijini, ambapo aliwasaidia kueleza malalamishi yao. Baada ya kukutanisha Moi na wakulima wa kahawa, nyota ya Uhuru Muigai Kenyatta ikazidi kung'aa mashinani Kiambu. Licha ya usaidizi aliyopata kutoka kwa Rais Moi, Uhuru Kenyatta alijua jinsi ya kutangamana na wakazi wa maeneo yote ambayo alitafuta upato wa kisiasa au kufanya biashara za ukulima. Mfano bora ni alivyofanya urafiki na Bwana James Mukuru aliyekuwa chifu wa eneo lao la Ichaweri huko Gatundu wakati Uhuru akianza kuingilia siasa za uongozi. Kabla ya Uhuru Kenyatta kuondoka ofisini 2022, Bwana Mukuru ambaye alikuwa tayari amestaafu aliambia gazeti la The Standard kuhusu uhusiano wake na kijana Uhuru Kenyatta. Chifu James Mukuru alikuwa na urafiki wa karibu na Uhuru Muigai na wawili hao walikunywa pombe ya kienyeji aina ya Muratina pamoja mapema miaka ya 1990s wakati Uhuru akiwa mwenyekiti wa KANU wilayani na hata baadaye alipokuwa mbunge wa Gatundu.
Chifu mstaafu James Mokuru alikuwa na ukaribu na familia hiyo ya Kenyatta, kwani alitarajiwa kufukuza walevi wasumbufu katika hafla za umma alizokuwa nazo Mama Ngina Kenyatta nyumbani kwake Ichaweri. Urafiki wa Uhuru na chifu wake uliendelea kwa miaka mingi, na mara nyingi wawili hao walikutana kila Uhuru alipozuru boma la Ichaweri. Kufikia kampeni za uchaguzi wa ubunge 1997, Uhuru Kenyatta akajitosa debeni Gatundu, akiamini alikuwa tayari kuingia bunge la kitaifa. Kabla ya kura, eneo bunge la Gatundu likagawanywa kwa amri ya Moi na eneo bunge la Gatundu Kusini likawa uwanja mpya wa mapambano kwa Uhuru Kenyatta. Yote kwa baraka na usaidizi wa Rais Daniel Arap Moi. Isitoshe, katika kipindi hiki Uhuru aliuza kampuni yake ya Wilhelm Kenya Limited na kujitosa katika siasa kiukamilifu. Baada ya kupoteza azma yake ya 1992, binamu yake Ngengi Muigai alimuunga mkono mpinzani wa Uhuru debeni aliyeitwa Moses Muhia. Inasemekana majadiliano ya kifamilia yalimzuia kuingia debeni mwenyewe tena dhidi ya Uhuru Kenyatta. Muhia aliwania kwa tiketi ya chama cha Democratic Party chake Mwai Kibaki. Licha ya kuwa Uhuru alikuwa amepiga hatua nyingi za kisiasa kufikia 1997, umaarufu wa chama tawala cha KANU ulikuwa umefifia kabisa mashinani Kiambu kufikia kura ya mwaka huo. Moses Muhia wa Democratic Party DP alionekana kuwa mbele ya Uhuru Kenyatta siku nyingi kabla ya uchaguzi. Ilipokaribia wakati wa kura hiyo ya Disemba 1997, wadau wa KANU ikiwemo jamaa aliyeitwa David Kigochi na mwingine aliyekuwa katibu wa serikali wa Matu Njoroge wakapanga njama ya kumsaidia Uhuru Kenyatta kushinda ubunge huo. Mwezi Novemba mwaka huo wa 1997, mamia ya wanakijiji walikusanyika Ichaweri katika hafla ambayo wazee waliwabariki Uhuru na kakake mdogo Muhoho kama wanachama wa baraza la viongozi la jamii ya Wakikuyu. Basi walimnyemelea Moses Muhia na kumshauri apokee hongo na kujiondoa debeni, hatua ambayo ingempa Uhuru Kenyatta ushindi wa rais. Baadaye Moses Muhia aliambia wanahabari kuwa alikataa kupokea pesa ajiondoe debeni na badala yake akatoa taarifa za uongo kwa wanahabari kuwa alikuwa ametekwa nyara. Hii ilikuwa baada ya kusaidiwa na baadhi ya maadui wa Uhuru ndani ya KANU kupata kibali cha tume ya uchaguzi kisiri, licha ya kutoa ahadi kwa Uhuru kuwa hangetafuta cheti hicho. Asubuhi siku ya kupiga kura tarehe 29 Disemba, Uhuru Kenyatta aliamkia taarifa katika gazeti la Daily Nation kuwa mshindani wake mkuu alikuwa ametekwa nyara. Wapiga kura mashinani Gatundu waliona hii kama njia ya Rais Daniel Moi kuwalazimishia kiongozi na wakamchagua Moses Muhia kwa wingi kama njia ya kulalamika. Moses Muhia alijitokeza baadaye siku ya uchaguzi na kuweka wazi kuwa hakuwa ametekwa nyara na Uhuru Kenyatta ama chama cha KANU, lakini watu walikuwa tayari wamepiga kura ya hasira na kumpa ushindi. Moses Muhia alizoa kura 22,000 huku Uhuru akipata kura 10,000 tu. Uhuru Kenyatta aliposhindwa katika kura ya 1997 alivunjika moyo na akaapa kutoingilia tena siasa na uongozi. Uamuzi wake wa kukaa nje uliwaridhisha baadhi ya mawaziri wa Rais Arap Moi ambao waliona kijana Uhuru kama tisho iwapo angeingia bungeni la kitaifa. Uhuru Kenyatta alikaa nje ya siasa ya serikali kwa miaka michache sana kabla ya kurudi. Kufikia 1998, Rais Moi alimteua Uhuru Kenyatta kuwa mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini na kumvuta tena ndani ya ngoma ya uongozi. Mwaka mmoja kabla ya kura ya Disemba 2002, Moi aliamua kuanza mikakati ya kumpa Uhuru uongozi baada ya yeye kuondoka ofisini. Kwanza kabisa alimlazimisha mbunge wa kuteuliwa Mark Too ajiuzulu na kumwachia Uhuru nafasi yake bungeni. Uhuru alipoingia bungeni, Rais Daniel Moi alisubiri hadi dakika za mwisho kabla ya kusema wazi kuwa Uhuru Kenyatta ndiye angebeba tiketi ya urais ya KANU katika uchaguzi wa 2002. Ilikuwa Agosti tarehe 2, chini ya miezi 6 kabla ya kura, ambapo Moi alihudhuria hafla ya kufungua hospitali mpya na akatangaza mbele ya mawaziri wake kuwa Uhuru ndiye angemrithi. Mawaziri hao wakiongozwa na naibu rais wakati huo George Saitoti walijihisi kusalitiwa na Rais Moi. Mwingine aliyesalitiwa na Rais Moi ni Raila Odinga ambaye alikuwa amekutana na Rais Daniel Moi siku moja awali na aliamini kuwa Moi angempendelea yeye kuwa mgombea wake 2002. Mara moja kufuatia kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kama mgombea wa KANU, wengi waliotamania nafasi hiyo wakahama chama cha KANU. Waliohama waliongozwa na George Saitoti, Raila Odinga na Charity Ngilu, na Na wote waliungana na Mwai Kibaki kuunda muungano wa NARC. Walipotoka kuomba kura, NARC ilitumia mifano ya udikteta wa Rais Daniel Moi na ujana wa Uhuru Kenyatta kujipigia na kuwapiga vita wanakanu katika kampeni zao, wakisisitiza kuwa Daniel Moi alitaka kuendelea kutawala kupitia kikaragosi Uhuru Kenyatta. Kura ilipopigwa, Mwai Kibaki alishinda kwa asilimia 60 ya kura, huku Uhuru Kenyatta akiambulia asilimia 31 tu ya kura hiyo. Uhuru Kenyatta alikubali kushindwa na kuchukua majukumu mapya kama kiongozi wa upinzani bungeni na mwenyekiti wa chama cha KANU. Licha ya kupoteza urais, Uhuru alikuwa amechaguliwa kama mbunge wa Gatundu Kusini. Kama kiongozi wa upinzani, moja ya mafanikio yake Uhuru ilikuwa kuongoza kamati iliyochunguza wizi wa skendo ya Anglo Leasing. Muda mfupi baada ya Kibaki kuwa rais, matatizo yakaanza kutokea kati yake na Raila Odinga, kwani Kibaki alivunja ahadi ya kumfanya Raila waziri mkuu. Hatimaye, wakati mapendekezo ya kubadilisha katiba yalipoletwa mbele ya Wakenya, Raila Odinga aliungana na KANU chini ya Uhuru Kenyatta kupinga katiba mpya. Chama cha KANU na kile cha LDP chini ya Raila Odinga vilisukuma kampeni za chungwa iliyosema no katika kura ya maoni ya 2005 referendum. Kampeni ya chungwa iliposhinda dhidi ya ndizi, muungano wa KANU na LDP ukaamua kutumia ushindi wao katika kura ya urais ya 2007. Muungano wa vyama ulioitwa ODM Kenya ukaundwa na Uhuru Kenyatta akawa mmoja wa waliotamani kupeperusha bendera yake debeni 2007. Wakati hatimaye muungano huo ulivunjika miezi tu kabla ya kura ya 2007, Uhuru na chama cha KANU kilijiondoa na kurudi kumuunga mkono Mwai Kibaki serikalini. William Ruto, mbunge wa Eldoret Kaskazini na mmoja wa viongozi wa KANU, alitengana na Uhuru na kusalia upande wa Raila Odinga ambaye aliingia debeni dhidi ya Kibaki chini ya chama chake cha ODM. Uhuru akawa mmoja wa viongozi waliohusika kumpigia debe Kibaki 2007 katika kura ambayo ingeishia kubadilisha maisha yake vikubwa. Licha ya kufanya mikutano mingi na vijana mashinani na kampeni za kila wiki, kura za maoni zilionyesha kuwa Raila Odinga angemshinda Mwai Kibaki debeni iwapo kura ingepigwa. Basi kura ikapigwa, na baada ya kura kupigwa, Kibaki alitangazwa mshindi licha ya Raila kuonekana kuongoza kura hiyo usiku kucha. Vurugu na machafuko yalifuata, na moja ya makundi yaliyohusika na ghasia hizo yalisemekana kulipwa na kuongozwa na Uhuru Kenyatta kwa niaba ya Kibaki. Baadaye Uhuru alishukiwa kuwapa silaha na pesa vijana wa kundi la Mungiki ili wafurushe jamii zilizopinga Mwai Kibaki kutoka Nairobi na kutoka Nakuru. Baada ya makubaliano yaliyopelekea Kibaki na Raila kugawana mamlaka, Uhuru Kenyatta akateuliwa kuwa mmoja wa manaibu wawili wa waziri mkuu Raila Odinga na waziri wa biashara na serikali za mitaa. Naibu mwingine alikuwa Musalia Mudavadi. Baadaye mnamo Januari 2009, Uhuru Kenyatta akahamishwa kutoka wizara ya serikali za mitaa na kuteuliwa waziri wa fedha. Kama waziri wa fedha, Uhuru Kenyatta alichunguzwa na bunge baada ya kudai kuwa shilingi bilioni 9 zilizoongezwa kwa bajeti bila idhini zilikuwa makosa tu ya kompyuta. Hata hivyo, ni katika awamu yake kama waziri wa fedha ambapo mfumo wa kielektroniki wa kupigana na ufisadi wa IFMIS ulianza kutumika nchini Kenya. Kufuatia makubaliano ya nusu mkate, kamati ya uchunguzi iliyoitwa Waki Commission ikapewa jukumu la kuchunguza wahusika wa machafuko ya 2008 yaliyosababisha vifo zaidi ya 1000. Wakili wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya ICC aliyeitwa Luis Moreno Ocampo alitumwa Kenya kuchunguza yaliyotukia katika ghasia hizo za 2008. Ocampo alipotoa orodha yake ya watu 6 walioshukiwa kupanga machafuko hayo, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mmoja wao. Alitajwa kama aliyewalipa na kuwaamrisha wahuni wa Mungiki kuua na kufurusha Wakenya wa jamii zingine katika maeneo walikoishi Wakikuyu. Kufikia tarehe 11 Machi 2011, Uhuru Kenyatta akafunguliwa mashtaka kwa kuhusishwa na ghasia za mauaji huko Nakuru na Naivasha baada ya kura hiyo ya 2007. Kati ya Machi 2011 na Machi 2012, kesi ya Uhuru Kenyatta, William Ruto na wengine wane zikawa zinagonga vichwa vya habari bila kusita. Mahakama ya ICC ilipoamua kumfungulia kesi Uhuru mwezi Machi 2011, waziri huyo aliungana na mshukiwa mwenzake William Ruto na wakaamua kutafuta kiti cha urais katika kura ya 2013. Kufikia tarehe 20 mwezi Machi 2012, Uhuru Kenyatta alihudhuria mkutano mkubwa wa uzinduzi wa chama kipya cha kisiasa kilichoitwa The National Alliance TNA uliofanyika katika horofa la mikutano la Kenyatta International Conference Center jijini Nairobi.
Uwepo wa Uhuru Kenyatta ulifichua mpango wake wa kuwania urais kwa tiketi ya chama hicho. Viongozi wa kisiasa waliohudhuria uzinduzi wa TNA 2012 walikuwa Eugene Wamalwa ambaye alikuwa waziri wa haki na katiba wakati huo, mbunge wa Eldoret Kaskazini na mshukiwa mwenzake William Ruto, na wabunge 70 ambao walikuja pamoja na Ruto. Zaidi mawaziri wa serikali kama Mohamed Yusuf Haji, Jamleck Irungu na Naomi Shaban na wengine walifika. Licha ya Ruto kuhudhuria mkutano wa uzinduzi wa Uhuru Kenyatta, wawili hao hawakushirikiana kwa mara moja kutafuta urais. Kila mmoja wao alinuia kujitosa debeni ya urais kivyake. Basi Ruto akatangaza chama chake cha United Republican Party URP na akafaulu kuwanyakua viongozi wengi wa bondeni na pwani wajiunge na URP kutoka serikalini. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Wakenya kuchagua rais chini ya katiba mpya ya 2010, na wakati huu mgombea wa urais alihitajika kutaja mgombea mwenza miezi michache kabla ya kura. Katika kambi ya Uhuru Kenyatta, aliyeteuliwa kuwa naibu rais iwapo wangeshinda alikuwa rafiki mwandani wa Uhuru wa siku nyingi na waziri wa haki Eugene Wamalwa. William Ruto naye akamchukua aliyekuwa balozi wa Kenya huko Tanzania Chirau Ali Mwakwere, na wote wakajitosa katika shughuli za kampeni. Mshindani wao mkuu alikuwa waziri mkuu Raila Odinga na naibu wake alikuwa Stephen Kalonzo Musyoka kutoka Ukambani. Mgombea mwingine alikuwa Musalia Mudavadi aliyenuia kuingia debeni kwa tiketi ya chama chake cha United Democratic Forum, kwa kifupi UDF. Jaribio la kwanza kwa Uhuru Kenyatta na chama chake cha The National Alliance Party lilitokea katika uchaguzi mdogo wa by-election uliofanyika tarehe 17 Septemba 2012 katika maeneo ya Ndhiwa, Kangema na Kajiado. Katika kura hizo zilizohusisha maeneo bunge matatu na wadi 14, TNA yake Uhuru iliongoza kwa jumla ya kura 51,000 ikifuatwa na ODM kisha PNU ya Rais Mwai Kibaki. Kufikia mwezi Oktoba 2012, Uhuru Kenyatta alikuwa anajiandaa kuelekea Bungoma ambapo angetangaza Eugene Wamalwa kama mgombea mwenza, na William Ruto alikuwa tayari amekita hema lake Mombasa tayari kumtawaza Chirau Ali Mwakwere kama mgombea mwenza. Mambo yalibadilika ghafla pale Joshua Kutuny, mmoja wa wabunge wa ndani wa Ruto na Uhuru, alimnyemelea Uhuru Kenyatta na kumtaka asimchukue Wamalwa kama naibu rais. Badala yake, Joshua Kutuny alimrai Uhuru afanye mkutano mwingine wa dharura na William Ruto kabla ya kutangaza msimamo. Kulingana na Joshua Kutuny, alichukua hatua hii bila kumjulisha William Ruto. Basi Uhuru akakubali na kuhairisha maamuzi yake na badala yake akakaa tena kwa meza ya majadiliano na William Ruto ambaye alikuwa mshukiwa mwenzake katika orodha ya washukiwa wa prosecutor Luis Moreno Ocampo. Hatimaye Ruto alikubali kuchelewesha ndoto yake ya urais na akamuunga mkono Uhuru Muigai Kenyatta kuwa rais wa nne. Licha ya mkondo wao mpya, Uhuru na Ruto walikumbwa na changamoto kibao katika kampeni yao. Wengi walioshikilia ngazi za juu serikalini hawakuunga mkono. Wengi walioshikilia ngazi za juu na vyombo vya dola serikalini hawakuunga mkono azma ya washukiwa hao wa mahakama ya kitaifa ya jinai kuwa rais na naibu wake katika kura ya mwezi Machi 2013. Isitoshe, mshindani wao mkuu pia hakupendelewa na baadhi ya watu muhimu walioshikilia wizara na matawi makuu serikalini. Ijapokuwa Uhuru na Raila Odinga walikuwa na watu wao serikalini, mgombea alionekana kuwa na marafiki zaidi serikalini alikuwa Musalia Mudavadi. Basi Uhuru Kenyatta, William Ruto na mwenzao Najib Balala wakapanga njama ya kumkomesha Mudavadi asiwapiku. Simulizi la alivyolaghaiwa kisiasa Mudavadi lilichapishwa katika gazeti la The Daily Nation mnamo tarehe 22 Novemba 2014. Kulingana na taarifa hii, wanasiasa wane walifika nyumbani kwake Musalia Mudavadi mtaani Riverside siku ya tarehe 2 Disemba 2012, huku wakiwa bila madereva na walinzi wao, kwani walikuwa wamekuja kwa haraka. Wanne hao walikuwa Uhuru Kenyatta, William Ruto, Najib Balala na Chirau Ali Mwakwere. Katika mkutano uliofuata, Uhuru Kenyatta alimwambia Mudavadi kuwa alijua fika kuwa yeye Uhuru hangeshinda urais mwezi Machi, na basi angetaka Mudavadi awe mgombea wao, huku Ruto akibakia kuwa naibu kama awali. Mudavadi aliamini na kukubali, na mara moja wakaelekea kwa ofisi za chama cha Ruto cha URP kutia sahihi mkataba huo mpya wa makubaliano.
Mara moja Mudavadi anasemekana kumwamrisha msaidizi wake Kibisu Kabatesi aandike taarifa kwa wanahabari kuwa yeye angetangaza muungano mpya wa kisiasa kufikia mwisho wa wiki hiyo. Siku mbili baadaye, watano hao walikutana tena katika nyumba ya Uhuru Kenyatta iliyopakana na ikulu ya Nairobi na mkataba ukatiwa sahihi, huku Uhuru akikubali kumwachia Mudavadi tiketi ya urais. Katika kikao hicho, Mudavadi alikuwa na wakili wake Dan Ameyo, huku Uhuru akiwa na wakili wake Destirio Oyati. William Ruto hakuwa na wakili katika mkutano huo. Ikakubaliwa kuwa TNA ya Uhuru Kenyatta ingepata asilimia 45 ya nyadhifa za uteuzi iwapo wangeshinda serikali, huku URP ya Ruto ikipewa asilimia 35. UDF ya Mudavadi ingepewa asilimia 20 ya nyadhifa hizo za utawala kama njia ya kumlipa Uhuru Kenyatta ambaye alijiondoa debeni. Zaidi, Uhuru na Ruto walimwambia Mudavadi kuwa mkataba huo ungesalia kuwa siri kwa siku 14 wakati wakijipanga kuwajulisha wafuasi wao mashinani na serikalini kuhusu uamuzi wao mpya. Basi siku tatu baadaye, watatu hao wakaalika wanahabari katika hafla ya kuzindua makubaliano yao mapya katika hoteli ya kitalii ya Laico Regency jijini Nairobi. Cha kustaajabisha ni kwamba mkataba wa makubaliano uliotolewa hadharani huko Laico Regency mbele ya wanahabari haukufanana kwa njia yoyote na ule waliomwonyesha Mudavadi faragani nyumbani kwa Uhuru. Katika mkataba huu mpya, mgombea wa urais hangekuwa Mudavadi bali angechaguliwa kwa njia ya uteuzi wa nomination kutumia mbinu ambazo hazingekuwa wazi. Zaidi, ugavi wa nyadhifa za serikali ulibadilika na kuwa ungefanyika kwa viwango sawa kati ya TNA, URP na UDF, tofauti na ilivyokubaliwa awali. Si hayo tu, wiki moja awali, Uhuru na William Ruto walikuwa wametia sahihi mkataba mwingine wa siri kati yao wawili. Mbele ya kamera na vinasa sauti za wanahabari, Musalia Mudavadi akatia sahihi kile alichoamini kuwa makubaliano ya kumpa urais wa Kenya. Hata kabla ya wino kukauka katika mkataba aliyotia sahihi Mudavadi bila kujua huko Laico Regency, wabunge zaidi ya 40 waliounga mkono TNA yake Uhuru Kenyatta wakaita mkutano wao na wanahabari na wakapinga Mudavadi kama mgombea wa urais wa muungano huo. Wakiongozwa na mbunge Mutava Musyimi, wabunge hao walitisha kujiunga na ODM ya Raila Odinga iwapo Mudavadi angeishia kuwa mgombea wa urais badala ya Uhuru Kenyatta. Lilibakia kuwa fumbo wazi iwapo Uhuru na Ruto waliwatuma wabunge hao kumkataa Mudavadi licha ya makubaliano. Kufikia tarehe 18 Disemba 2012, Uhuru Kenyatta aliwaita wanahabari tena na kukana makubaliano yake na Mudavadi kwa kusema hangeondoka debeni kumwachia mtu yeyote nafasi hiyo. Huku akisimama kando na Ruto, Uhuru aliwaambia wanahabari kuwa kile alichokiita nguvu za giza kilikuwa kimemlazimisha kutia sahihi mkataba huo wa kuachia Mudavadi tiketi ya urais. Siku mbili kabla ya sherehe za Krismasi, Uhuru Kenyatta na William Ruto waliweka hafla kubwa katika uga wa michezo wa Kasarani na kutangaza kuwa wangewania kama mgombea na mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya muungano wa Jubilee Coalition. Katika wiki ya kwanza ya mwaka mpya 2013, Uhuru, Ruto, Balala na Charity Ngilu walivunja vyama vyao na kuunda chama kimoja cha Jubilee Alliance Party. Katika uchaguzi wa Machi 2013, Uhuru Kenyatta alishinda urais na William Ruto akawa naibu wake. Mpinzani wao Raila Odinga alielekea mahakamani kupinga ushindi wa Uhuru, lakini mahakama ya juu ikashikilia ushindi huo. Kesi zao Uhuru na Ruto katika mahakama ya kimataifa ziliishia kufungwa kwa ukosefu wa ushahidi. Uhuru Kenyatta alipomaliza hatamu yake ya kwanza kama rais mwaka wa 2017, wengi walihisi alikuwa amefeli kutimiza ahadi nyingi alizotoa katika sekta za elimu, kilimo na ajira. Katika uchaguzi wa 2017, Uhuru na naibu wake William Ruto wakarudi tena debeni kwa chama cha Jubilee ambacho sasa kilikuwa si muungano bali chama kimoja. Walipotangazwa washindi na tume ya uchaguzi, Raila Odinga akarudi tena mahakamani akidai aliibiwa kura. Ushahidi wake ulipelekea majaji walioongozwa na David Maraga kutupilia mbali ushindi wa Uhuru na Ruto na kuagiza kura ya urais irejelewe upya. Kura ikarudiwa, lakini wasimamizi wa tume ya uchaguzi hawakubadilishwa kama alivyotaka Raila Odinga. Hii ilipelekea Odinga kukataa kuhusika katika kura ya marudio na badala yake akaanza kampeni ya kupinga utawala wa Uhuru Kenyatta. Ilipofika Machi 2018, Uhuru Kenyatta alifanya makubaliano ya amani na Raila Odinga bila kumuhusisha William Ruto, naibu wake. Ruto naye alitumia wakati na rasilimali zake kama naibu rais kujipigia debe kama rais ajaye, kitu ambacho kilimkosanisha zaidi na Rais Uhuru Kenyatta. Mnamo Juni 28 mwaka wa 2018, serikali ya Rais Kenyatta ilitangaza vita vipya dhidi ya ufisadi na ulaji rushwa serikalini, ikiahidi hayupo Yoyote ambaye angeokokea kukatwa na wembe huo wa uchunguzi. Wengi waliotarajiwa kukatwa na wembe huo wa rais walikuwa wandani wa naibu wake wakati huo William Ruto, ambaye alionekana kuwa muasi ndani ya serikali ya Jubilee. Zaidi, wakati huo kakake Rais Kenyatta Bwana Muhoho alihusishwa katika sakata moja ya uuzaji wa sukari gushi, na Uhuru akasema hangezuia Muhoho kukamatwa iwapo angepatikana na makosa. Kufikia tarehe 11 Agosti mwaka huo wa 2018, maafisa zaidi wa ngazi za juu wakahusishwa na wizi wa ardhi iliyotengewa reli mpya Nairobi Mombasa. Wakati huo watu 18 walikamatwa kwa mashtaka ya ufisadi uliohusisha dola za Marekani bilioni 3. Baadhi ya washukiwa waliotiwa mbaroni walikuwa Mohamed Abdalla Swazuri aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya ardhi na Atanas Kariuki Maina aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la kitaifa la reli. Kufikia mwezi Disemba 2018, Joe Sang aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kenya Pipeline Company alikamatwa pamoja na wenzake wane kwa tuhuma za ufisadi. Bwana Sang na wenzake walifunguliwa mashtaka ya wizi kwa kuiba kiasi cha siri cha pesa katika mradi wa kujenga bomba mpya la pipeline huko jijini Kisumu. Kufikia tarehe 22 Julai mwaka uliofuata wa 2019, waziri wa fedha Henry Rotich akawa waziri wa kwanza nchini kukamatwa kwa madai ya ufisadi. Rotich alikuwa mwandani wa William Ruto. Kufikia Januari 2020, Rais Uhuru Kenyatta akamwondoa Rotich kama waziri wa fedha na kuweka Ukur Yatani. Mnamo tarehe 6 Disemba 2019, Uhuru Kenyatta aliamrisha kukamatwa kwa Gideon Mike Mbuvi Sonko aliyekuwa gavana wa Nairobi kwa tuhuma za ufisadi. Sonko aliishia kuondolewa ofisini kama gavana na bunge na Nairobi kusalia kuongozwa na idara maalum ya Nairobi Metropolitan Services NMS kwa kipindi kilichosalia. Zaidi, kufikia tarehe 28 mwezi Mei 2020, serikali ya Uhuru Kenyatta iliwakamata wafanyikazi 40 wa serikali kwa uhusiano na ufisadi, ikiwemo mkurugenzi wa National Youth Service aliyeitwa Richard Ndubai. Licha ya kesi za ufisadi na ufujaji chini ya uongozi wake wa miaka 9, Uhuru Kenyatta na serikali yake wanajigamba kwa mengi waliotimizia Wakenya. Kwanza, serikali ya Uhuru Kenyatta ilianza kwa kuondoa ada waliolipa wanafunzi na wazazi kukalia mitihani miwili mikuu nchini, ile ya KCPE na KCSE. Zaidi, serikali ya Uhuru ilisifiwa kwa kuboresha afya ya uzazi ama maternity healthcare kwa wanawake wajawazito kote nchini. Hii ilifanyika kwa kutoa matibabu na usaidizi wa uzazi bila malipo kwa wanawake wengi. Kufikia Uhuru Kenyatta kuondoka ofisini, kina mama milioni 1.2 walikuwa wamepata huduma za uzazi bila malipo, ongezeko maradufu kutoka idadi za hapo awali. Juhudi hizi ziliwezeshwa zaidi na kampeni ya Beyond Zero Clinic yake mama wa taifa Margaret Gakuo Kenyatta, ambaye alishinikiza michango mingi kuwezesha wanawake mashinani wapate matibabu ya uzazi bila malipo. Kampeni ya Beyond Zero ilipelekea mama Margaret kutoka hadharani mara kwa mara katika riadha za michango na hafla za uzinduzi. Hili likafanya mama huyo wa taifa kuwa kipenzi cha wengi waliomuona kuwa mnyenyekevu na aliyekuwa nguzo thabiti kwa Kenyatta huyo wa pili. Baina ya mafanikio yake yote, mafanikio na hatua za Rais Kenyatta kuboresha huduma za afya nchini yamekubaliwa kuwa bora zaidi katika historia ya Kenya. Ndani ya hatamu zake mbili, rais huyo alijenga hospitali na vituo vipya vya afya 1900, maradufu ya idadi iliyokuwepo wakati alipochukua uongozi wa serikali. Chini ya serikali hiyo, hospitali kuu za level 5 ziliongezeka kwa asilimia 44, huku zile za level 4 zikipanda kwa asilimia 9. Hospitali ndogo za level 2 ziliongezeka kwa asilimia 50 chini ya Uhuru Kenyatta. Isitoshe, hospitali mbili kuu, ile ya Kenyatta University Teaching Hospital na nyingine ya Kenyatta Hospital Othaya Annex huko Nyeri, zilipanda cheo kwa kuwa hospitali za matibabu ya juu, yani Referral Hospital and Teaching Hospitals. Chini ya ajenda yake ya kuboresha afya, serikali ya Uhuru ikazindua mpango wa kununua na kusambaza vifaa muhimu vya matibabu kote nchini. Mpango huo uliozinduliwa mwaka wa 2015 ulitambuliwa kama mpango wa The Managed Equipment System na ulitumika kusambaza vifaa vya mashine za matibabu 1214 katika hospitali 113 zilizosambaa katika kaunti zote 47 za Jamhuri ya Kenya. Kufikia Januari 2022, zilikuwepo mashine za matibabu ya figo.
ama dialysis machines zilizofikia 603 kote nchini, ongezeko kubwa zaidi kutoka kwa mashine 26 zilizohudumia Wakenya wote mwaka wa 2013. Kituo cha vipimo cha Integrated Molecular Imaging Center kilichojengwa katika hospitali kuu ya mafunzo ya Kenyatta University ndicho kituo bora zaidi cha aina yake kusini mwa jangwa la Sahara. Isitoshe, Uhuru Kenyatta atajipiga kifua kama rais aliyebadilisha mtaala wa elimu nchini Kenya kwa kile alichotaja kama njia ya kuboresha viwango vya elimu nchini. Katika hotuba yake ya mwisho kama rais, alitetea mtaala wa Competency Based Curriculum CBC ambao aliuzindua katika awamu yake ya pili kama rais, akisema mahitaji ya kisasa ya kazi yalihitaji wafanyikazi wa kesho waelimishwe kidijitali. Ujio wa kanuni za mtaala wa CBC uliibua mjadala mzito baina ya wazazi na wasomi kote nchini, huku wengi wakisema mtaala huu haungeweza kutekelezwa darasani. Katika kampeni zake za kumrithi Uhuru, rais wa tano William Ruto aliahidi kuondoa mtaala huo wa CBC baada na iwapo angechaguliwa kuwa rais, lakini mipango hiyo haikuendelezwa baada ya Uhuru kustaafu. Sifa ya Uhuru Kenyatta kama rais wa kidijitali haikuanza na masomo ya CBC peke yake. Awali katika kampeni ya 2013, Uhuru Kenyatta na Ruto walisisimua hisia na matarajio pale walipoahidi kutoa kompyuta za mikononi aina ya laptop kwa watoto wa shule iwapo wangeshinda urais. Ahadi hii haikutimizwa na ikawa moja ya vibwagizo vikuu vilivyotumika kumkosoa na kumkejeli Uhuru na hata William Ruto katika kipindi cha uongozi wao. Katika uongozi wa miaka 10 wa Rais Uhuru Kenyatta, viwango vya uzalishaji wa kitaifa almaarufu Gross Domestic Product GDP nchini Kenya vilipanda kutoka jumla ya trilioni 5 pesa za Kenya hadi trilioni 13 kufikia 2022. Idadi hii iliashiria unawiri mkubwa wa uchumi wa Kenya ambao ulikuwa wa sita kwa ukubwa barani Afrika wakati Uhuru akiondoka Ikuluni. Viwango vya ushuru uliokusanywa na serikali vilipanda sana chini ya utawala wa Uhuru Kenyatta kutoka shilingi bilioni 800 zilizokusanywa kama ushuru mwaka wa 2013 hadi shilingi trilioni 2 zilizokusanywa na halmashauri ya Kenya Revenue Authority mwaka wa 2022. Moja ya ishara ya ukuaji huu mkubwa ni ujenzi wa barabara nyingi zaidi za lami nchini. Wakati serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilichukua usukani wa taifa 2013, Kenya nzima kulikuwepo na kilomita 2000 peke yake za barabara ya lami, lakini chini yake kilomita zaidi 11,000 za lami zimejengwa. Hata hivyo, idadi kubwa ya barabara hizo ikiwemo reli ya Madaraka Express zilijengwa kwa pesa za mikopo mingi kutoka taifa la mashariki la China. Katika trilioni 13 zilizotajwa kuwa mapato jumla ya taifa chini ya Uhuru Kenyatta, thuluthi mbili za GDP hiyo ni pesa zinazotokana na mikopo kutoka nje. Rais Mwai Kibaki alipoondoka Ikulu 2013, aliacha serikali ya Kenya na deni la dola za Marekani bilioni 16 ama trilioni 1.9 pesa za Kenya. Wakati Uhuru akistaafu, deni lililodaiwa serikali ya Kenya na wakopeshaji kama Uchina na mataifa ya Magharibi lilifikia bilioni 72.5 dola za Marekani ama trilioni 8.5 shilingi za Kenya. Mnamo 2018, shirika la ukopeshaji la International Monetary Fund IMF liliorodhesha Kenya kama moja ya mataifa yenye madeni mengi na ambayo uwezo wake kulipa madeni ulikuwa wa chini. Kufikia mwisho wa uongozi wa Uhuru Kenyatta, onyo hilo la IMF dhidi ya kukopesha Kenya lilikuwa bado halijaondolewa. Zaidi, thamani ya shilingi ya Kenya kutoka soko za pesa ilishuka vikubwa chini ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa shilingi 85 Disemba 2013, lakini kufikia mwezi Juni 2022 dola moja ilinunuliwa kwa shilingi za Kenya 118. Hili limepelekea mfumuko wa bei na thamani ya pesa ama inflation ambao umeishia kwa gharama ya maisha kupanda kila uchao licha ya uchumi wa taifa kusemekana kunawiri maradufu. Mfano bora wa mfumuko huo wa bei ni bei ya kilo 2 za unga wa mahindi ambayo ilifikia shilingi 205 mwezi Juni 2022 kutoka shilingi 100 wakati Uhuru alipoapishwa mara ya kwanza kama rais mwaka wa 2013. Skendo zingine alizohusishwa nazo Rais Uhuru Kenyatta ni kama ile ya Pandora Papers. Ijapokuwa hapakuwa na kosa walilofanya wahusika, skendo ya Pandora Papers zilikuwa rekodi milioni 12 za akaunti za siri zilizovujishwa na wanahabari wa kimataifa. Akaunti hizi za benki za mataifa ya nje yasiyotoza ushuru matajiri wakubwa zilihusisha moja iliyoitwa Varis ambayo ilishikilia mamilioni ya dola zake Mama Ngina Kenyatta na mrithi wake Uhuru Kenyatta. Varis Foundation ilifunguliwa na Mama Ngina huko kisiwani Panama mnamo 2003. Zaidi, familia yake Rais Kenyatta Ilifichuliwa kuwa na akaunti zaidi za fedha za siri katika visiwa vya kuficha utajiri vinavyoitwa British Virgin Islands BVI. Hizi ni baadhi tu ya kampuni hewa na akaunti kubwa za fedha ambazo skendo ya Pandora Papers iliishia kufichua na kusema zilihusishwa na familia ya Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alipoulizwa kuhusu fedha hizo, aliahidi kulizungumzia suala hilo baadaye, lakini akaishia kuvunja ahadi yake. Katika uchaguzi wa urais wa 2022, Uhuru Kenyatta alimuunga mkono Raila Odinga dhidi ya Ruto, lakini Ruto akaishia kuchukua ushindi. Uhuru Muigai Kenyatta alistaafu kama rais wa Kenya mnamo Septemba 2022, lakini ushawishi wake wa kisiasa ukaendelea kujitokeza mara kwa mara.